Kwa majina naitwa Madam Josephine, mimi ni mwalimu, nimetokea mkoa wa Kigoma.
Umekuja tu sasa hivi kwenye huduma?
Nimekuja tu kwa ajili ya huduma.
Kikazi au?
Hapana. Nimekuja kwenye huduma kama ambavyo umetoka kusema kwamba sehemu ukielekezwa ndo nyumbani basi utatakiwa uende.
Wow, mpige Bwana Yesu makofi. And Kigoma we are coming, we are coming. Kigoma tukija sasa hivi tunakuja kwa ajili ya mkesha wa kufukuza na kumaliza wachawi.
Karibuni sana.
Amen.
Sawa, mimi nina shuhuda nyingi lakini leo ninataka niseme moja tu kubwa. Na shuhuda yenyewe inadili na masuala ya yale maombi ya marathon. Marathon mimi rasmi nilifahamu huduma ya Anointed Room 2018. Na baada ya kuifahamu moja kwa moja vile nimepewa namba na kutuma ile PM1.
Request.
Yes, nikaanza program moja kwa moja. Sasa wakati nimeanza ile program nilikuwa na shida fulani na ndugu yangu, dada yangu mkubwa. Kwa hiyo wakati naendelea na yale maombi kulikuwa na shida kwa sababu umesema tufupishe, naomba nifupishe pia. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, yule tulifika sehemu yule dada yangu akagadhibika, nafikiri shetani alimvaa, akaama hatua, akahamia hatua nyingine ya kutamani hata labda kunimaliza, kuniua. Kwa hiyo alianza mchakato wa upande wa pili. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea tu na yale maombi, nafikiri nimeanza na yeye akaanza mambo yake, ila hakujua kama mimi nipo kwenye hiyo program. Alianza akiwa huko kwake na mimi nikawa naona napata feedback huku, ukiwa unaomba kuna vitu unaambiwa hiki na hiki kinaendelea. Mimi nikawa naendelea tu na program zangu. Nimeomba nikamaliza ile miezi mitatu sijui miwili na baadaye nilipomaliza yule dadangu akawa amekuja nyumbani kwangu Kigoma. Alipofika pale kukawa kuna ndugu yangu rafiki nafikiri naye alikuwa na changamoto ya ndoa. Mume wake alikuwa ameoa mke mwingine kamuingiza humo ndani afu yeye kaondoka, kamfukuza. Kwa hiyo yani nikapewa kama mzigo. Nikampa namba yenu, akawatumia message, mkamtumia maombi. Tena ilikuwa yani siku hiyo ametuma na mkamtumia siku hiyo. Kwa hiyo nikaanza naye tena. Yaani nimemaliza maombi yangu afu nikaanza kumbeba tena yule dada. Wakati tunaenda yule ndugu yangu yuko mle ndani na akawa anaendelea na hayo mambo. Anaendelea anafanya vitu vyake. Lakini mimi nikawa najua ila naendelea tu Mungu kwa sababu anafanya, mimi nikawa namwachia Mungu. Anaendelea. Baadaye nafikiri mambo yalikuwa mengi pale, labda tukashindwa, alishindwa akaondoka. Alivyoondoka kwenda kwake akawa sasa anafanya kwa ukubwa kiasi ambacho hata ukilala unamuona, yani yeye mwenyewe anakuja anakasirika, yani kiasi mpo usingizini ila mnafanya dialogue, kwani wewe unataka nini? Anakasirika, ana vitu vyake, kwa sababu story ni ndefu sasa siwezi kusema. Ana vitu vyake. Lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo mimi niliendelea na ile program. Mimi sikufanya maombi mengine tofauti, sijui ya kusema ya vita, sijui ya kuua uchawi au ya kufanyaje. Mimi nilikuwa naendelea na marathon. Na hizo mara pili na mara nilikuwa namsaidia huyo mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naendelea na marathon tu. Kwa hiyo baada ya hapo nimemaliza ile marathon ya yule dada, ile PM3 kuna tatu kavu zile za mwishoni. Pale mwishoni mimi nimemaliza zile tatu, nikaambiwa niongeze tena tatu. Kwa hiyo nikafunga 6 kavu. Kwa hiyo nilivyomaliza pale basi mimi nikapata ujasiri, yani kama nafsi inaniambia hem mwambie. Kwa hiyo nikampigia simu mimi ndugu yangu, nikamwambia mimi naona mambo unayoyafanya sasa, nimewiwa kukwambia, yani muda utakapoamua, Mungu atakaporuhusu akatoa mkono wake kwangu, alafu wewe ukafanikisha lengo lako, yani the moment mimi nakufa, jua na wewe unakufa, yani kutakuwa na misiba miwili. The moment mume wangu anakufa na wewe utakufa, yani na mume wako atakufa, yani tutafanya hivyo. Ukigusa mtoto wangu Mungu atagusa na kwako. Kwa hiyo kutakuwa na misiba miwili miwili hiyo siku. Yani Mungu akikutoa tu mkono akakuruhusu wewe ufanye uharibifu, jue lazima na kwako kutaharibika. Nilipata tu ujasiri wa kumwambia hivyo.
Nafikiri akawa amerudi nyuma. Kwa hiyo kama ile bato ikawa imetulia. Sasa baada ya muda tumekaa, nikawa napata ujumbe, naambiwa muombe toba huyu. Yaani na gadhibika kiuhalisia, yani mtu amekufanyia unyama, alafu nakuja kuambiwa ni muombe toba. Yaani naanzaje na hasira na chuki naye sana. Naanza nafika una kile kipengele cha kuombea uzao, sijui mtoto wa kwanza wa pili, nikifika tu hapo naahirisha, yani siwezi kabisa kumuombea hivyo. Kwa hiyo nilienda mara pili tena nikaishia njiani. Mara tatu nikaambiwa huyu mtu mkimwacha atawamaliza familia nzima. Yaani msipomwombea toba huyu atawamaliza. Kwa hiyo nashukuru neema ya Mungu ikanishukia, nikamuombea toba, ambayo toba yenyewe nilifanya hiyo hiyo marathon tena, nikaanza upya kwa ajili yake. Kwa hiyo nikafunga, nikafanya yale maombi kwa uaminifu sana, japokuwa kibinadamu unakuwa unafanya kama vile unamfanyia Mungu, lakini ni Mungu anataka kwa ajili yetu. Kwa hiyo unakuwa unafanya kama haya sawa nafanya. Kwa hiyo nakuwa nafanya na namwambia Mungu itakapofika wewe ukimsamehe, akafunguka fahamu zake, akafikiri amenikosea mimi, sitaki aje kwangu, mimi nataka aje kwako. Yaani mimi ni kazi ninaifanya kwa uaminifu, na nikishamaliza mchukue. Yaani wewe, mimi simtaki huyu tena kama ndugu yangu, kwa kuwa ni mtoto wako, mchukue akutumikie wewe. Kwa hiyo nilivyokuwa namuombea, nilikuwa naomba namfunga msalabani kwa Yesu, namwambia Mungu napomaliza chukua. Napomaliza yani namkabidhi na kukabidhi, yani wewe mchukue. Mimi simtaki kabisa kwenye maisha yangu. Na tukaenda hivyo, nilivyomaliza basi mimi nikamwambia Mungu nimemaliza, yani kama vile nimefanya favor tu kwa Mungu, yani kama nimemfanyia yeye, wakati ilikuwa ni kitu ni faida yetu sisi wenyewe. Tayari bwana, mtu wako ndo hivyo, simtaki. Yani mimi simtaki maishani mwangu. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Baada ya muda nilifanya hayo maombi 2020. Tukakaa 21, 22, 20, 19. Tukakaa 20, 21, 22. Hatuwasiliani kabisa. Lakini kumbe yeye huko alipata neema. Kweli Mungu alimfanyia msaada. Yeye anavyoelezea alikuwa ameshachanganyikiwa, anaenda disco, anakunywa pombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku moja akiwa ametoka disco usiku saa 9, akaona watu, yeye akafikiri ni company, anawaambia nisubirini. Alipokutana nao wale watu walivyogeuka, akagundua sio watu halisi. Sasa alikuwa sio watu wa kawaida. Kwa hiyo akakimbia, yupo na kikaptura na nini na amelewa, akakimbia. Alivyokimbia akaenda kuangukia kwenye nyumba fulani, mji anaoishi una kama milima milima. Akaangukia mlangoni, ule mlango ulikuwa umefungwa. Kumbe mle ndani ni kanisa. Kuna watu walikuwa wanaomba mle ndani.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na wakwako akadondokea kwenye kanisa. Haleluya.
Kwa hiyo wakafungua, wale wa ndani wanafikiri labda ni mchawi kadondoka, na yeye anafikiri yupo kwenye mji wa watu. Wakafungua, yeye anapata hivi, anaona ni kanisa. Yaani akapata neema tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, yani kawa kama amechanganyikiwa. Wale watumishi walikuwa mle ndani wakamchukua, wakamwombea muda mrefu sana. Yaani anasema wakati wananiombea alilala akasinzia kabisa. Yaani mpaka wale watu wakahisi labda ana mapepo, sijui sikuwa na pepo lolote, ila nikawa nasikia kupumzika, yani nasikia kama niko napata nafuu. Kwa hiyo alisema nikalala kwa usingizi fulani, ila wanavyoomba nasikia. Kwa hiyo akamwombea, baada ya hapo mpaka asubuhi ndo alitoka mle. Na alivyomaliza hapo kuombea, akarudi nyumbani, akabadilisha nguo, akarudi pale kanisani. Kwa hiyo akaanza kutumika mle ndani ile kanisa. Akaanza kutumika kama nafikiri kama na ndo maashas nadhani. Samahani mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo sina.
Hamna shida.
Ni ushers, ni wale walinda kanisa. Kwa hiyo kwa sasa anaomba, ni mtu ambaye analala kanisani usiku, yeye analala kanisani, asubuhi ndo anashinda nyumbani.
Wow.
Anaomba kiasi ambacho yani yeye huwa namfananisha na mtumishi Beatrice. Yani anaomba kiasi yani anakesha. Yeye ana msuli wa kuomba na anaomba, anamaliza tatizo hapo hapo. Wewe anaona tatizo hilo hapo na anamaliza, unaondoka, anashika mwingine, anamaliza, anaondoka.
Wow.
Yani Mungu kamfanya kama yani
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Wow. Wow.
Kwa hiyo kiwango cha neema ambacho Mungu amemshushia kimenipita hata mimi.
Wow. Wow. That is good.
Ni kiwango kikubwa sana. Ni kiwango kikubwa sana ambacho sasa yeye amesimama kama mlinzi wa familia.
Wow.
Anasimama, anatuombea wote. Yaani yeye anatujua wote. Yeye akiamka asubuhi anasema fulani nimemwona ana shida hii, fulani wewe una hiki, fulani una hiki ila kimeisha, wewe kipo hivi.
Wow.
Ndio, kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye ulinzi mkubwa sana. Yaani tunaona.
Piga makofi mazuri kabisa kwa Bwana Yesu. Huyo unayemwona ameshindikana atakuja kupata neema zaidi yako, na yeye ndo atakuwa mlinzi wa kwenu. Hallelujah. Wow.
Yes. Kwa hiyo mimi nilichotamani kuambia leo watu wa Mungu, cha kwanza ni utii na cha pili ni msamaha.
Wow.
Nafikiri bila kusamehe hatuwezi tukafanya kwa ajili ya wengine. Yes. Kama usipomsamehe mtu ambaye anakufanyia kitu kidogo, huyo mtu anayetaka kukuua utamsamehe kweli? Kweli cha kwanza utii na msamaha. Kwa hiyo na wale ambao hawajafanya marathon, yani sio maombi ya kuchukulia kirahisi.
Wow.
Yale ni maombi kwa sababu sikupiga, sikufanya kitu chochote. Mimi nilikuwa naenda na mwongozo kama unavyotaka, nikaenda nao, ila nilikuwa mtiifu na nilifanya ina maana kama miezi 9 mfululizo. Nilianza ya kwangu, nikafuata ya huyo jirani yangu, nikafuata ya ukombozi ya huyo dada yangu, nikawa nimemaliza.
Wow.
Asanteni sana.
Pigie Bwana Yesu. Umesema unaitwa nani?
Be?
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Josephine.
Wow. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili ya shuhuda zake nzuri sana ambazo anaziachilia kwetu siku ya leo. Unaona vitu kama hivyo. Nenda karudie prayer marathon kwa kumaanisha. Amina. Mimi najua wengi mmefanya prayer marathon lakini mlikuwa mnataka waume, wengine ndoa. Yaani basi tu ngoja nikafanye, niambiwe maombi yana nguvu, nitapata mume, nitapata mke. Yaani sasa hivi yafanye kwamba ninataka kukujua Mungu. Take me where you want me to be. Take me where you want me to go. Just for God. Hallelujah. Yaani waambie Mungu, yaani sasa hizi mataka yangu yanakufa. Ila nafanya maombi haya kwa ajili ya wewe. Ushughulike na mimi. Shughulike, sio ndoa, sio kingine. Yaani achana na mambo mengine. Amen. Utaona mimi nakwambia mtamuona Mungu. Utamuona Mungu atakapokushughulisha. Wengi tatizo lenu mnawaza ndoa mno. Yaani akili zinawaza mashela tu.